Yes, kati ya kitu ambacho kinasubiriwa kwenye ulimwengu wa soka Tanzania ni mchezo wa Simba dhidi ya Horoya ambapo utakwenda kuchezeka katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo ambao unaweza ukataja hatima ya kundi ambalo Simba, ambapo kwa hivi sasa tunavyozungumza yupo nafasi ya pili, anakwenda kucheza na Horoya ambao walitoka kupoteza kwenye mchezo wao wa mkondo wa kwanza. Nipo hapa na daktari wa Simba, shabiki maarufu wa kikosi cha Simba, ambaye nataka kuzungumza naye hamu pamoja na haja ya huo mchezo wakiwa kama mashabiki, lakini pia wanadhani ni kipi ambacho kinaenda kutokea, Simba kwenda robo fainali ama Horoya kujitetea na wenyewe kwenda kukata tiketi ya kwenda robo fainali. Daktari, mambo vipi?
Safi brother James, habari za kazi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Heri.
Heri kabisa, namshukuru Mungu niko poa. Sijui wewe kwa upande wako.
Waamka, kaa, simama, Horoya hawa hapa, anatoka hatoki?
Afe kipa afe beki, kwa Mkapa lazima mtu apigwe ili tuweze kuendeleza utamaduni wetu wa kuishia mbali at least robo finali kuliko ambapo tungeishia makundi ambako hatukuzoea huko.
Lakini dokta, wameonekana Simba hawafungi magoli yale ambayo watu walikuwa wakitarajia. Mchezo dhidi ya Vipers wa kwanza kule Uganda 1-0, Benjamin Mkapa 1-0, ingawa lilipigwa pila la kutosha. Niambie, mna hofu na huo mchezo kuelekea kwenye huo mchezo kwa sababu hamfungi na mnakwenda kucheza na timu ambayo wamefunga bao pekee kwenye wavu wa mtu ambaye anaongoza kwenye hilo kundi? Nazungumza kwenye wavu wa Raja Casablanca. Hawa Horoya ndio ambao wamewafunga bao, ingawa walifungwa 3-1, lakini wao ndio wamefunga bao kuliko timu yote ambayo walikutana na Raja. Nyinyi mlifungwa 3-0, mwingine akapigwa 5-0, nyinyi mkashindwa kuwafunga Raja Casablanca, lakini Horoya ndio aliyefunga kwenye wavu wa Raja. Hamna hofu kwa sababu ni timu ambayo inafunga, kama mashabiki kuna kwamba pengine wanaweza wakafufukia hapa na mambo ya kama kina John Galaxy yanaweza katokea?
Sisi hatuna hofu, ingawa hatukatai kwamba Simba ya miaka mitatu iliyopita ni tofauti na Simba sasa hivi. Na mimi nafurahi zaidi wale watu ambapo wakiishindanisha Simba na Simba yenyewe. Yaani lazima kuna watu saizi kuna wachambuzi wengi, waandishi wanaishindanisha Simba dhidi ya Simba yenyewe. Unanielewa? Hilo ni jambo jema la kujivutia. Maana yake unaposhindanishwa ubora wa James dhidi ya James mwenyewe, kuna kufanya kujua wapi ulipo na unaelekea wapi na nini ufanye. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika, Simba miaka mitatu iliyopita ilikuwa bora zaidi kuliko hii Simba ambayo tunao kwa sasa hivi, ingawa tunafanya vizuri kimataifa. Unanielewa?
Rudia tena, haijasikika hiyo.
Yaani ni ukweli usiopingika, Simba bora ambayo ilikuwa peak of success ya miaka mitatu iliyopita ni tofauti na Simba hii ambayo tunayo. Huo ndio ukweli kwa mtu yote anayejua mpira, kwa mtu yote anayefuatilia Simba ili kuanzia ilipotoka na ilipo na inakoelekea. Unanielewa? Kwa hiyo huyu Mohamed Hussein unamwona bora sasa hivi, aliyekuwa bora miaka mitatu hawezi kuwa bora sasa hivi. Chama alivyokuwa bora baada miaka mitatu iliyopita hawezi kuwa bora sasa hivi, kwa sababu ubora unapungua, inategemeana na consistency ya mchezaji mwenyewe, matunzo, namna ya mwenyewe, falsafa yake kujiweka, unajielewa vizuri. Lakini pili, uwekezaji, investment ndani ya kikosi ni jambo muhimu. Kwa kipindi cha miaka mitatu hapo umeona hatujafanya ile massive investment ya kutisha kwamba tumesajili usajili wa maana utakaoitikisa Afrika. Hapana, tumesajili usajili wa kawaida ambao unaendana na mazingira yetu. Kwa hiyo pamoja na haya yanayotokea, sisi yanatukumbusha kama mashabiki, wanachama, lakini pia unatoa message kwa uongozi kwamba kwa Simba hii kunako jambo kubwa la kufanyika next season, uweze kufanyika uwekezaji mkubwa wenye viwango vikubwa barani Afrika, kuirejesha Simba ile ambayo tulikuwa tukisema leo kwa Mkapa hatoki mtu, anakuja Al Ahly. Kwa hiyo tunaenda kifua mbele, tunajua hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakupitisha kwenye nyakati kama hizi ili uweze kuwa bora zaidi. Kwa hatukatai, hatuko bora kama miaka mitatu iliyopita, lakini tupo kwenye mbio za kupambana. Unapokwenda jeshini, hutegemei silaha za mwenzio kushinda vita. Unachukua silaha ambayo unayo kwenye kambi yako ndio unakwenda kufanyaje? Kupambana kwenye uwanja wa pambano. Na unapokwenda kwenye uwanja wa pambano wa kivita, huwezi kwenda kujua nakwenda kupigwa, hapana. Unakwenda na hopes kwamba nakwenda kufanikiwa. Unanielewa? Kwa hiyo utakwenda kwa umakini, kwa tahadhari hali ya juu, kuhakikisha kwamba kila silaha ambayo unao unaichukua kwenda kuanikiza ushindi wako. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Simba hii ni ya kawaida, lakini Nafasi ya kufuzu kwenda robo finali tunayo, kwa sababu mchezo utakaotupa, tuna mchezo miwili imebakia, mchezo mmoja ni wa nyumbani na tunahitaji point 3 tu kimahesabu. Ukiangalia katika group C ambayo sisi tunalo, tunahitaji tufike walau point 9 ili tuweze kujihakikishia nafasi ya moja kwa moja kwenda nini robo finali. Kwa hiyo katika nafasi katika mechi mbili ambazo tunazo, ambazo point 3 mojawapo ni hii ya nyumbani dhidi ya HOROYA. HOROYA on paper ni wakubwa. Ni timu ambayo imezaliwa mwaka 1949, ina miaka 75 ukiangalia. Imeshiriki mashindano haya kama mara 12. Imefanya vizuri 2009 na 2019. Unaona wamefika nusu finali, wamefika mara mbili, robo mara moja. Kwa hiyo halijawahi kuchukua. Ukiwaangalia HOROYA, ukaangalia na timu zingine katika group letu C, HOROYA kidogo naye anatoa upinzani chanya kama anavyotoa Raja, lakini hafikii quality ya Raja. Raja quality yake au daraja lake ipo kwa daraja kubwa sana na klasi ya juu sana. Na hata kiuwekezaji, ukija kuangalia Raja ambavyo wamewekeza, ana kikosi cha bilioni 49. Kikosi squad ambayo imekuja Benjamin Mkapa siku ile ilikuwa ni squad yenye thamani ya bilioni 49. Hii ni according to trans market. Unaelewa? Bilioni 49. Kikosi chetu si cha Simba, ukipiga thamani yake ni bilioni 10. Na mchezaji ghali zaidi ni Clatous Chama Mwamba Lusaka. Wengine wote ni wachezaji wa milioni 200, 300, 400. Kwa hiyo huwezi kulinganisha investment ya Simba na hawa Raja. Obvious utaadhibiwa asubuhi tu. Wana mchezaji mtu kama Rogers Ben Bros, alikuwa Rogers Benlos Haloho ambaye alikuwa ndo mastermind wao, ndo kiungo wa chini. Bonge moja ya mchezaji. Thamani yake dola milioni 2 yule mchezaji. Mohamed Kaba thamani yake dola milioni 2.5. Kwa hiyo na wachezaji ambao ni wakubwa, wana quality kubwa, wachezaji wakubwa. Wanalipa mishahara mizuri, wamewekeza kwenye squad, na ndio maana uliona siku ile tofauti ya uwekezaji wa kwenye squad na sisi wakatuadhibu asubuhi. Kwa hiyo to me naiona nafasi kama tulicheza vile tukiwa mjini Conakry Guinea pale tukaweza kupata wakatufunga kwa bao moja, tukaweza kuzuia mianya mingi ambao walitengeneza, nafasi ambazo walipossess, nafasi ambazo walitengeneza bao za wazi tukaweza kuzizuia, pamoja na uwepo wa wachezaji wao warefu katika eneo la mwisho la ufungaji, pamoja na uwepo wa wachezaji wao warefu katika eneo la defensive zone, lakini bado tukaondoka na tumefungwa goli moja tu katika ardhi ya kwao. Kwa kama hilo lilitokea na tukapiga mpira mwingi, obviously unaona second half tulipata chance 3 mpaka 4 ambazo mbili zilikuwa za wazi za John Raphael Bocco, lakini moja ya Clatous Chama alipata mpira katika eneo la boxi, hakutulia, alikuwa na papara, akapiga hovyo. Unaona labda kutokana na pressure mchezo na nini, unaelewa? Kitu ambacho kwa hapa Tanzania Chama uwanja wa Mkapa huwa na utulivu zaidi ya 90%. Akipata chance kama ile Chama hawezi kupiga fyongo kama ile na anaweza kaikonvert kuwa goli. Kwa hiyo nafasi tulizipata hatukuweza kuzitumia zaidi ya 4 na hatimaye tukatoka kwa kufungwa goli moja. Kwa hiyo tuna hope kwamba kama tumefungwa goli moja katika mchezo wa kwao wa nyumbani na wanakuja hapa, kama tutacheza tutatumia silaha yetu ya mchezaji wa pili ambaye ni mashabiki. Mashabiki wa Simba wakajitokeza, wakaacha tofauti zao, wakaacha migogoro, wakaacha kuvutana, wakaacha kuumia moyo, wakaacha kukumbuka matokeo ya Simba na Raja. Wakajitokeza kwa wingi, na najua siku hiyo mechi itakuwa shilingi 3000. Wakaja kwa wingi Benjamin Mkapa, tukajaza full house mashabiki 60,000 pale. Siku hiyo HOROYA atafungwa goli za kutosha na hatimaye tutaka historia nyingine ya qualify kwenda hatua ya robo finali ya klabu bingwa Afrika mara nyingine. Though tunajua HOROYA ni bora, sio watu wa kubeza, na wao wana nafasi ya qualify. Unaelewa? Nafasi ya qualify kama michezo yao miwili ya mwisho watashinda, wana nafasi ya kufanyaje? Ya qualify. Kwa kila opponent naye pia anataka nafasi. Ndio maana hata Vipers pamoja na kumfunga kwake kule Uganda, lakini alibadilika alipokuja hapa. Baada ya kuisoma Simba, kuijua ni Simba aina gani na madhaifu gani, inakuwa ni Simba ina ubora upi inapokuwa uwanja wa nyumbani. Homework walifanya ya kutosha, wakaijua Simba, okay. Ndio maana wanakuja juzi watu wanasema Simba imefunga lakini mpira wa kawaida. Ndio klabu bingwa. Klabu bingwa maana yake wale ni heavyweight wenzako, sio Lipuli, sio Majimaji FC, wale ni mabingwa nchi za kwao. Kwa hiyo klabu bingwa kila mtu ni matured. Kinachotofautisha Simba na huyu Vipers ni kwamba Simba hana ile exposure tu, na ni huyu Vipers hana ile exposure ya muda mrefu ya haya mashindano. Kwanza ndio first time ameingia kwenye hatua hii ya group stage klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatofautisha na Simba, lakini walitoa upinzani mzuri na mimi niwapongeze Vipers. Walikuwa bora sana siku ile, walitoa upinzani chana as if tungeweza kuteleza pahala, wangeondoka na ushindi. Hiyo ndio maana halisi ya klabu bingwa, unapata ladha, sio mteremko. Hata kama unashinda kwako, lakini sio kwa mteremko. Angalia mtu kama TP Mazembe kuna CAF Confederation anaadhibiwa kwake na US Monastir, ndio klabu bingwa. Angalia Ahly anafungwa, Al Hilal amefungwa nyumbani kwake. Angalia Zamalek kafungwa nyumbani kwake na RS Belouizdad. Kwa hiyo hiyo ndio test ya klabu bingwa, kwamba unakutana upo ni timu ngumu, azifu ukifanya makosa madogo hata huko nyumbani kwako unaadhibiwa, kama tulivyofanya makosa sisi dhidi ya Raja tukaadhibiwa asubuhi tu mapema.
Mapema tu. E bwana mtazamaji wa Bonatv, haya ni mahojiano mubashara kuelekea kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Horoya kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku chache baadaye hapo ambapo Simba wanakwenda kutupa karata ya msingi ambayo kama ataokota tatu za msingi nikiwa na mara alama tatu zitawafanya wanakwenda katika hatua ya robo fainali, pengine huko ambako maisha wamekuwa wakiyaishi kwa siku za karibuni. Watu wengi wanatamani kuwaona Simba wakifika huko. Lengo la Simba mama ni kufika nusu fainali. Unaiona Simba ikifika nusu fainali kiurahisi hivyo kulingana na hicho kikosi ambacho una wasiwasi nacho, kwa kikiona kikosi cha kawaida?
Haiwezi kufika kirahisi.
Haiwezi Kwa nini?
Kufika kirahisi, itafika kwa ugumu, kwa sababu hakuna jambo jema kwenye maisha ukalipata kwa wepesi. Kila jambo zuri au mafanikio yote duniani utayapata kwa kustruggle. Na ndio maana hata sasa hivi this time around tuna struggle tu kuingia robo finali, maana yake tumetoka katika njia ngumu. Kwa hata kufika nusu finali kama malengo ya taasisi au klabu, watafika huko kwa kupita katika miamba, milima na mabonde, kupita katika moto. Unaelewa? Ili uwe dhahabu lazima ukubali kupita kwenye moto. Kwa hiyo Simba malengo yake msimu huu ni kufika nusu finali. Inaweza kufika, lakini sio njia nyepesi. Ni njia
Kwa nini sio njia nyepesi? Yaani una wasiwasi napo ni kutokana na squad yenu kuwa nyepesi, ama unaona hakuna sababu nyingi za kufanya nyinyi mfike nusu fainali?
Squad ni ya kawaida. Siwezi kusema ni kubwa sana au ni bora zaidi sana kama misimu tuliyotarajia. Fikiria kama squad ya misimu mitatu iliyopita dhidi ya Kaizer Chiefs tulikuwa tuko bora, dhidi ya wale RS Berkane, dhidi ya hawa Al Ahly, lakini tukaishia robo finali. Unanielewa? Leo hatuna Miquissone, hatuna wachezaji wenye quality kama Miquissone kwenye timu. Tuna mchezaji peke yake Chama. Je, ataweza kutosha kutuvusha? Lazima uongo tuweke pembeni na ukweli tuweke pembeni. Wakati mwingine unaweza kawa hauko bora sana ukapata matokeo, si unajua eh? Kutokana na mpira una tabia ya kuwa na matukio ya kikatili, au wakati mwingine fluke ni sehemu ya mchezo. Chelsea ambayo ilikwenda kuchukua ubingwa, Chelsea ya Di Matteo ambayo ilikwenda kuchukua ubingwa wa UEFA kipindi kile ilikuwa mwaka 2008. Ukiangalia on paper ulikuwa unajua hii Chelsea hata makundi haifiki. Lakini Chelsea hiyo unga unga kwa kushinda bao 1-1 kwa draw na nini ndio ikaenda kachukua UEFA Champions League. Kwa hata Simba hii unavyoiona ni Simba on paper ni Simba ya kawaida, lakini inaweza kuwashangaza wengi ikafika hiyo nusu finali ambao wame target. Kwa hiyo ni football, anything can happen. Ingawa kufika robo finali au nusu finali haiwezi kutufanya sisi tukavimba kwamba ni timu bora sana. Sio kweli. Lazima tukae tujue kwamba tuna haja ya kufanya na kikosi hiki. Kama tunahitaji siku moja tuje kuchukua kombe la Afrika, kama tunahitaji siku moja tuje kuwa mabingwa wa Afrika CAF Champions League, lazima tufanye uwekezaji, tufungue benki, tuwekeze hela kwenye squad, kwenye kikosi. Kana kwamba ukimtoa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, unamuingiza mwingine jamaa X ambaye ana ufundi na ni mtaalamu zaidi ya Chama mara tatu yake. Unanielewa? Ukimtoa Saido Ntibazonkiza, unamuingiza Saido mara 10 yake anaingia. Siku ile ukiangalia mechi ya Raja, alikuwa alitoka Mohamed Al-Kabas, anaingia fundi mwingine mkali zaidi ya yule, anashika kichwa, mama, bora hata yule aliyetoka. Hivyo ndivyo ambavyo watu wana strategy za kufika mbali hufanya. Uwe na kikosi kipana ambacho ukiamua leo Simba anacheza Mwanza, Simba anacheza Dar es Salaam, zote Simba mbili zinapata matokeo chanya. Unanielewa? Kwa hiyo hata kama tutafika robo finali au nusu finali kwa kikosi hiki, lakini lazima tukubali tunahitaji uwekezaji. Kama lengo la mwekezaji Mohamed Dewji Mo ni kuchukua kombe la Afrika, lazima akubali kuwekeza, hasa wachezaji wenye quality kubwa, quality player ambao ukiweka kwenye meza, kwenye mizani, anaweza akapata matokeo. Ukienda Mamelodi, wewe angalia leo Mamelodi anakwenda kokote na kubonda, anapata matokeo home and away. Huyo ndio Mamelodi. Nzuri. Ni timu, angalia saizi alivyowekeza huyu tajiri wa Kituruki huyu nani, tajiri wa Al Hilal. Unaona Al Hilal ilivyobadilika? Al Hilal imebadilika kwa sababu uwekezaji umefanyika. Lengo la tajiri amempa majukumu huyu mwalimu Florent Ibenge, nataka timu hii ifike nusu finali. Kwa wao wanalala, wanaamka, wanaioza, wanaota nusu finali, na uwekezaji ameweka hela.
Benchi la ufundi, mnataka mkafanye pre-season wapi? Tanzania, hela hizo hapo. Mkataka mkakae wapi? Hela hizo hapo. Mnataka mchezaji gani? Hela hii hapo. Ndio uwekezaji. Kwa hiyo ili tufike mbali na sisi Simba Sports Club pamoja na chechemea, lazima kwanza maamuzi magumu yapitike. Kuna wachezaji Simba wameitwa pale lakini wamekuja kwa hasara. Hilo ni obvious, tunaliona na tumeshawaambia viongozi mara kibao.
Mfano
Unaona kwa mfano usajili ufanyike wa Nelson Okwa. Leo anakuja Tanzania anakaa hajakliki kwenye kikosi, anatolewa kwa mkopo. Kule kwa mkopo pesa mshahara alipo nani?
Na Simba.
Si ni hasara hiyo? Victor Akpan.
Na Simba.
Unamwacha Tadeo Lwanga box to box midfielder kwenda kumsajili Victor Akpan. Unamwacha Lali Bwaria. Attacking midfielder left footer. Unakwenda kumsajili Nelson Okwa.
Umetaja wawili tu. Nataka uniongezee majina. Umetaja wawili, Okwa, Akpan.
Hao ni mifano michache nakupa. Mengine wanajulikana, wana mwili mrefu wako pale Simba.
Mimi siwajui, niambie.
Waishakuwa watu wazima pale, tunataka tuachie Simba. Unajua wakati mwingine tusioneane haya kufanya maamuzi. Unajua wakati mwingine, unajua Rais Magufuli marehemu alivyoingia kwenye serikali yetu, akasema anataka kuifaa Tanzania ifike mahala kwenye ramani ya dunia, kuna uchumi wa kati. Kuna maamuzi magumu alikuwa anayafanya bila kuangalia sura. Hata ukiwa mdogo wake ukikosea anakutumbua. Bwana wewe kaa pembeni, umeshindwa kazi, hutufai. Magufuli.
Dokta, unapepesa sana.
Simba
Nitajie tu majina, umetaja wawili. Akpan, Okwa. Umesema kuna majina mengi sana. Nitajie wafike watano, bado watatu.
kuna wachezaji wengi pale Simba hataki kuendelea kuwepo. Mtu kama vile Elias Nyoni, umri umeshaenda. Mtu kama Nasoro Kapama, wale hawana hadhi ya kucheza Simba. Mtu kama Habibu Kiombo, wachezaji tunaoletewa na madalali wa Tanzania. Hivi Habibu Kiombo kila akishika mpira yeye kazi yake kudondoka.
Akishika mpira?
Kazi yake kudondoka.
Habibu Haji Kiombo.
Kaka, Simba ambayo iko nafasi ya 10 barani Afrika inakuwa mchezaji wa Nelson Okwa, Habibu Kiombo, Victor Akpan, Nelson Okwa, Nasoro Kapama. Hivyo wachezaji hao quality yao ukiangalia unaweza kusababisha na quality ya wachezaji wa Raja Casablanca, quality ya wachezaji ya Wydad, quality ya wachezaji kama wa Al Ahly, quality ya wachezaji kama huyu nani huyu Mamelodi.
Hapana.
Tofauti brother, tuongee ukweli. Kwa lazima pamoja na kuwa tunahitaji wazawa wazuri ndani ya kikosi cha Simba, lakini scouting ndio eneo pekee tunalofeli Simba kwa misimu hii miwili.
Kwa wakitoka hao watano, Dokta, na hakika kwamba Simba wakifanya usajili wa hao watano.
Yaani sio watano tu brother, wako wengi. Mimi wengine siwataji washikaji zangu bwana.
Kuna muda umeniambia maamuzi magumu. Maamuzi magumu ni kutoa kitu ambacho ni kisiki kweli kweli. Huwezi kuniambia Nasoro Kapama ukimtoa Simba, Simba itateteleka. Taja maamuzi magumu kwa nani?
Babu, watu wengine washikaji zetu. Kuzungumza kwenye media kama hivi, wanahisi kama vile unawachongea ugali wao, wataanza kuzimia simu na vitu kama hivyo. Lakini uongozi wenyewe wanajua kwamba kuna wachezaji sasa hivi wanatakiwa Simba wasiwepo tena, kwa sababu hatukatai mchango wao ambao wametumikia miaka yote ndani ya klabu ya Simba. Hatukatai kile kidogo ambacho wamekitoa. Ndio maana hata serikalini au private sectors, ukiwa mtumishi wa umma au wa private sector, kuna kitu kinaitwa kustafu. Unajua maana kustafu?
Ndio.
Maana kustafu ni retirement baada ya kazi kubwa uliyoifanya, kwamba sasa imetosha, mchango wako umetosha, tunashukuru kwa hiki. Sasa kwa hapa hauna tena, you are no more needed katika taasisi hii, hebu kapumzike na wengine wapya waje wa vijana wa damu changa ambao watakuwa na kiu ya mafanikio kulisukuma ili gurudumu la taasisi kubwa sana la Boma la Bona TV au Bona Media lifike kule duniani. Ndio maana mtu anastaafu, unaachia wenzio mianya waingie na wao watoe mchango wao wa jasho na damu, ili taasisi hii ya Bona Media iendelee kunufaisha wengi na iishi miaka mingi. Sasa wewe kazi yako ni kukaa miaka yote huko Simba, umeshazeeka huko Simba. Staff kwa heshima, tukuheshimu, tukurespect kwa kile ambacho umekifanya, ili sasa utoe nafasi watu wengine waje damu changa ambaye na kiu ya mafanikio.
Okay, baada ya kuzungumza hivyo sasa Dokta, zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Horoya baada ya kutoka Conakry kupoteza mchezo kwa goli 1-0, watakuja Horoya Benjamin Mkapa. Kauli mbiu ya Simba mara nyingi zote ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ingawa kwa siku za karibuni wapo ambao wametoka hata kwa kupitia dirisha na wengine wakapita kabisa mlangoni kwa miguu mitatu na mkakubali wakatoka. Horoya anakuja, zungumza na mashabiki wenzako wa Simba.
Kwanza, moja ya kitu ambacho nilichofurahi baada ya kufungwa na Araja, waliposti kwenye ukurasa wao, kurasa zao za mitandao ya kijamii Twitter pamoja na Instagram, wakaandika now Serengeti got a new king. Unanielewa? Yeah. Kabla hawajaja Walitweet na kupost kwenye Instagram na tweet. Wakasema we are going to, wanakwenda kufanya utalii Serengeti. Unaelewa? Na ukiangalia dhamira ya Simba kama taasisi ambayo tumeibeba nchi kwamba tunaitangaza nchi kimataifa kwenye sekta ya utalii ile Visit Tanzania, Simba imefanikiwa pakubwa. Kwa sababu kama Raja, klabu kubwa Afrika, klabu namba 4 barani Afrika kwa bora, inafikia hatua kupost kwenye social media zao kwamba we are going to visit Serengeti. Wakaonyesha Dar es Salaam, mlima Kilimanjaro, maziwa na hifadhi, nadhani uliona. Kwa hiyo kampeni ya Simba mwaka huu kimataifa imefanikiwa kwanza kwenye engo ya kuiadvertise nchi, kuifungua kama vile Royal Tour aliyofanikiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hilo ni jambo la kuipongeza Simba. Na baada ya kufungwa pia mpira wakaposti vile. Kwa hiyo imeenda mileage, imeenda sana. Pili, baada ya kufungwa na Simba na Raja, mimi binafsi nijifunza vitu vitatu. Cha kwanza nijifunza investment. Cha pili investment. Cha tatu pia investment.
Ambacho umekizungumza sana kwenye interview hii.
Yeah, yani uwekezaji, uwekezaji, uwekezaji. Wale wenzetu wamewekeza sana. Na ndio maana kulikuwa kuna tofauti kati ya squad yao na squad yetu sisi. Kwa hiyo kama na bahati nzuri tunafungwa siku ile mechi, alikuwepo Trageni mwenyekiti wa bodi pale juu, Salim Abba Trageni Buhene, alikuwepo Mo Dewji mwenyekiti Mangungu na wajumbe wa bodi wengi walikuwa juu pale. Tunafungwa, tunaadhibiwa, wao wanaona. Kama wao hawakujifunza wa kuona, basi wajifunze kwa kusikia. Kama hawawezi kujifunza kwa kusikia, basi wajifunze kwa kuhisi kwamba kuna haja ya kufanya uwekezaji mkubwa ndani ya kikosi. Nisiongee sana. Twende kwenye mechi yetu ya HOROYA. Mimi na imani kama tutakwenda na spirit ya hali ya juu sana, kwa sababu ukiangalia mechi ya Vipers tulicheza mpira afu dakika za mwisho ile spirit tuliingia nayo ikapotea. Sijui hichi kitu kinatokea wapi ndani ya kikosi cha Simba. Yaani tulikuwa kuna spirit dakika 15 mpaka 20 za mwanzoni, tulikuja na mwamko mkubwa sana wachezaji. Ukiangalia soka la kasi kwamba kuna kitu tunakihitaji. Msako ulikuwa ni mkubwa kwenye goli la nani? La Vipers. Lakini baada ya hapo ile hali ikapotea. Dakika za mwisho tukawa tunaomba mpira kuisha. Chama na Saido akawa ni sehemu ya kupoteza nini? Muda. Yaani wanakaribiana, wanapiga short passes za kufanya muda mwingi wakae na mpira ili dakika zifanyaje? Ziende. Kwa hiyo nikajione. Alafu kingine ambacho ni ugonjwa ambao unaimaliza Simba, tatizo la kuzitumia nafasi ambazo tunazipata. Ukiangalia takwimu za mechi ya Vipers na Simba, tumetengeneza nafasi zaidi ya 8. Nafasi moja tu ambayo Clatous Chama Mwamba Lusaka ndio aliweza kuiconvert na kuwa goli. Lakini nafasi zaidi ya 8 tumekosa zote. What a loss. Ni masikitiko makubwa sana kwenye benchi la ufundi, lakini masikitiko makubwa sana kwa wachezaji wenyewe ambao wanacheza central line strikers pale mbele. Hiyo nazungumzia winga kushoto ya kulia, namba 10 na namba 9. Ni hasara kubwa, unapata chance 8 unakosa zote. Saido alipata za wazi 3, angalia ile ya kichwa, kuna moja kwa na mguu akapiga, kipa akatoa. Pamoja na ubora alikuwa nao Bukareneza, yule goalkeeper wa Vipers, lakini bado sisi wachezaji wetu hasa hawa forward tunao sio good targeting katika masuala ya kufunga. Lazima wawe wanajifunza sanaa ya kufunga. Unajua kufunga ni sanaa. Sanaa ya kufunga ipo aina mbili. Kuna sanaa ya kuzaliwa, yani mtu anazaliwa na kipaji cha kufunga. Lakini kuna sanaa ya kutengeneza. Unaweza ukawa hujui kufunga, lakini ukatengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi kimbinu, kiufundi, ukawa mtu wa kufunga. Nakupa mfano. Angalia Marcus Rashford ambaye sasa ni mshambuliaji wa moto sana duniani. Mechi dhidi ya Barcelona kule kwao Nou Camp, angalia engo ambalo alifunga ile goli la pili. Alikuwa kwenye reverse angle. Alikuwa kwenye engo ambayo kwa forward wa kawaida hawezi kufunga. Kipa amesogea, kapunguza ukubwa wa goli, lakini yupo kwenye engo, lakini pale pale kwenye engo, pale pale kwenye mguu wa kushoto akapeleka mpira akafunga goli, bonge moja ya goli. Ile ni sanaa ya kufunga. Angalia Cody Gakpo mechi ya juzi hapa dhidi ya Manchester United. Goli lake la pili alilofunga Cody Gakpo, alisogea, yupo kwenye upande wa kushoto kwenye box, goli naliona hivi mkabala. De Gea amesogea mbele, ameshapunguza ukubwa wa goli, lakini Cody Gakpo akachopu kidogo tu ikapishana na De Gea akafunga. Ile ni sanaa ya kufunga. Maforward wengi wa Bongo hapa ile goli hafungi, na kwa pia hata wakwetu Simba hawafungi. Ili unapopata chance kama hizo, unajua kwa ubingwa kama mashindano makubwa kama haya, huna guarantee kwamba utapata chance kama hizo.
Kwa once you got a chance ndio utakao itumie ili uweze kuiokoa timu kwenda hatua inayofuata. Kwa lazima wajifunze kwenye uwanja mazoezi namna ya kufunga goli. Forward yoyote duniani akilala anatakiwa alijue goli. Yaani unaweza ukakaa kwenye box pale, una mpira umefumba macho na ukafunga. Yaani kipa yuko golini na ukafunga kwa sababu unalijua goli. Kwamba nikipiga hapa kwa nyuzi hizi, kwa engo hii hapa kipa afati. Nikipiga huku kipa anafungwa. Kwa lazima ulale unaliota goli, unajua liko goli. Ndio maana unaona mtu kama Fiston Kalala Mayele anakuwa the best kwa sababu ana sanaa ya kufunga. Ukiona goli la juzi alilofunga dhidi ya Lille Bamako, goli lake la kwanza, kalisivu mpira kutoka kwa Kennedy Musonda. Katanua space kwenda sehemu ya kushoto ya uwanja. Beki akawa anakuja na maana yake ana introduce pressure kwa mchezaji. Anapunguza nini? Confidence ya mchezaji. Unapokuwa na mpira forward, afu beki anakuja, maana yake anapunguza confidence yako. Ana produce pressure kwako. Akiproduce pressure inategemea na wewe una uhimili wa kuhandle pressure kwa kiasi gani. Ukiwa huna uhimili wa kuhandle pressure ndio unapiga mapara mapara unakosa. Lakini kwa wachezaji ambao ni matured, ambao anaweza kuhimili pressure, ndio anatulia vizuri kwenye box, anatumia sanaa yake ya kiufundi, anaangalia kipa amekaa wapi, anapeleka mpira na score. Angalia kipa alikuja Bamako kapunguza goli kwenye engo kabisa, lakini Fiston Kalala Mayele kule kule akafunguza goli, akaona hapa nikipiga mpira kwa design hii basi utaingia hapa, na kweli akapata goli.
Amekukosha bila shaka.
Kwa hiyo wachezaji design hii wawe na sanaa za kufunga. Kwa hiyo hichi ndio ambacho tunakikosa Simba. Kwa hiyo hata mechi hii ya Horoya unaweza kukuta mechi nzima tukapata chance mbili. Hizo zote ndizo kando za ushindi. Hii mechi ya Vipers, hii mechi ya Horoya, ili tushinde kwanza wachezaji wajue thamani ya kushinda huo mchezo. Tuwe na internal force, internal motivation kwamba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ambayo tutatoa hatima ya msimu wetu kushiriki wa kimataifa. Lazima wachezaji wajue majukumu yao uwanjani, wajitoe kwa asilimia zote kupambania jasho na jezi ya Simba, kujua kwamba kuna watu tukipata matokeo mabaya, kuna watu wako jukwani wataumia. Kwa lazima wawajibike, wajitume, wawe na morali, wawe na spirit ya kupigania Simba kwa dakika zote 90, wawe na morali ya hali ya juu. Kama wakiwa na spirit na wakacheza kimuunganiko, kitimu, sio kibinafsi, sisi tutaondoka na matokeo. Na sisi mashabiki tutatimiza wajibu wetu wa kuja uwanjani kwa wingi, kuwashangilia dakika zote 90, kuwapa moyo, kuwapa nguvu, ili ile falsafa ya nguvu moja iwepo na hatimaye tuondoke na ushindi katika mchezo huo muhimu utakatupeleka robo finali msimu huu inshallah.
Heri na buheri ikatawale kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye siku ya msingi kweli kweli ya kukata tiketi ya kuelekea robo finali dhidi ya Horoya kutoka Guinea katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, niko hapa na Dr. Mohamed ambao tulikuwa tukijaribu kuzungumza yale ya kimichezo. Kubwa zaidi ni Simba dhidi ya Horoya kwenye kukata tiketi ya msingi katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni Bona TV, cha msingi zaidi ni kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unapata ndani ya Bona TV. Nyuma ya kamera yupo Zenas.